Taswira ya hofu na masikitiko inayowakabili wakazi wa Kilifi kutokana na maambukizi ya virusi vya homa ya korona inaendelea kuibuka, huku viongozi na wenyeji waliopatana na naibu gavana Gideon Saburi wakihofia huenda wamo kwenye orodha ya maambukizi. Katika mji wa Kilifi na Malindi, afisi za kaunti pamoja na maeneo ya karibu yaliachwa mahame baada ya viongozi pamoja na wenyeji kuanza siku 14 za kujitenga na kuashiria hali ya tahadhari katika kaunti ya Kilifi.
Tunaogopa, yani mtaa imekuwa Kilifi iko deserted, watu hawako vile kama kawaida, watu wanakuwa na ile fear, unaogopa kila mahali ukienda ni lazima uoshe mikono, yani inakuwa tunaona tu shida.
Imetushtua sana sisi kama wakazi wa Kilifi, kwanza especially hapa karibu na hizi maofisi, kwa sababu kila tukiamka asubuhi tuko katika maofisi yao kutafuta sababu ya kuingia katika department kutafuta kazi nini, na ni watu ambao tunasongeleana nao kila wakati.
Tunataka serikali iangalie hii hali, kwa maana hatuwezi tukajua sisi kama wanabodaboda mwenye mbeba ni mzima ama ni mgonjwa.
Kutokana na hofu za homa hiyo ya korona, viongozi mbalimbali waliopatana na naibu gavana Saburi wameanza rasmi kujitenga wakiongozwa na gavana Amason Kingi, wawakilishi wadi pamoja na maafisa wa kaunti. Miongoni mwa waliothibitisha kukutana na gavana na kujitenga ni mwakilishi wadi ya Mtepeni Victor Moganda, ambaye pia alituliza hofu kwenye wadi yake kuwa wakati picha hii ilichukuliwa, naibu gavana hakuwa amepata virusi hivyo.
Binafsi mimi nimeenda nimejitenga na familia yangu na wodi yangu, kwa sababu unajua deputy governor alipotoka Ujerumani alichangamana na baadhi ya MCAs wenzetu. Kwa hivyo kwa sababu ya usalama wa wapenzi wetu ambao tunakaa nao katika wodi zetu, katika familia zetu, mimi binafsi nimejiweka kando.
Janga la maambukizi ya korona limemfanya mbunge wa Malindi Aisha Jumwa kuiomba serikali kuipa kaunti ya Kilifi kipaumbele kukabiliana na janga hili na kuwapima wakazi wa eneo hilo. Hii ni baada ya taarifa kuibuka kuwa maafisa 13 wa polisi katika kituo cha Mtwapa wametakiwa kujitenga baada ya maafisa wawili wa kituo hicho kukutana na naibu gavana Saburi siku ya Ijumaa wiki iliyopita. Rais Uhuru Kenyatta leo alitoa onyo kali kwa wanaoambukiza Wakenya kiholela bila kuzingatia maagizo ya kujitenga.
I want to once again and categorically reaffirm that the government will take the severest action against any individual who knowingly breach these laid down conventions and procedures and in turn put the rest of the population at risk.
Hofu kutokana na maambukizi ya virusi vya homa ya korona pia zimeripotiwa katika kaunti ya Kakamega, ambapo gavana wa kaunti Wycliffe Oparanya alisema kuna maafisa watatu wa serikali waliosafiri nchini Italia na kurejea nchini wiki moja iliyopita. Maafisa hao sasa wameagizwa kujitenga.
We have directed that those three officers to self-quarantine immediately, and they should also be tested.
Apollo Kamau, K24 saa moja.